Ukisikia neno football lina maana nyingi sana kwa upande wa wachezaji, lakini pia kwa upande wa ushabiki. Sasa nikukumbushe nyuma tu kama unakumbuka Simba Day na Yanga Day ambayo Yanga waliweza kufungwa goli na Kapumbu mpaka Tundaman aliingia studio na kuweza kutunga nyimbo kutokana na Young Africans kufungwa na Kapumbu, na walifungwa goli la mauaji, goli ambalo lilifanya mashabiki waweze kuichukia nyimbo ya Tundaman. Lakini kesho yake ikawa ni Simba Day ambapo waliwaalika TP Mazembe Englebert, na TP ilikuwa ile ambayo ilikuwa haina muunganiko, lakini ikaja kuwa TP tishio sana, na ndiyo TP ambayo ilikuwa na wachezaji walikuwa wengi sana ambao wameingia katika igizo jipya. Lakini kwenye TP Mazembe ambayo iliingia, kuna mtu alikuwa anaitwa Vumbi ambaye alipeleka mashambulizi upande wa kulia na akaweza kupiga cross, na unalikumbuka goli la tic-tac ambalo lilipigwa na mchezaji wa TP Mazembe. Sasa nikuletee taarifa kwamba uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati Jean Othos Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mkataba miaka miwili kutoka TP Mazembe Englebert. Baleke mwenye umri wa miaka 21 anatarajia kuwasili nchini Jumanne na atajiunga na kikosi ambacho kitakuwa kimerejea kutoka Dubai. Baleke amejiunga na Simba akitokea Nejmeh FC ya Lebanon ambapo alipelekwa kwa mkopo mwanzoni mwa msimu huu. Nimekuletea historia hiyo fupi ili ujue kwamba kipindi kile Simba walivyocheza na TP Mazembe walifungwa goli na huyu mwanaume ambaye anaitwa Jean Baleke, goli katili kabisa la tic-tac ambayo alipiga na mguu wa kushoto na kuweza kuifanya TP Mazembe iweze kuharibu sherehe ya Simba Day kama ilivyokuwa kwenye sherehe ya siku ya Mwananchi, ambapo kilele hicho kiliweza kufifishwa na Kapumbu ambaye aliweza kupiga goli la kikatili na kuweza kuiadhibu Young Africans. Na ndio huyu mwanaume ambaye anaitwa Jean Othos Baleke na aliweza kufanya hivyo akiwa na klabu yake ya TP Mazembe. Kwa usajili huo, Simba wameweza kufanya usajili mzuri sana katika eneo la washambuliaji ambalo lilikuwa linahitaji kuongezewa ukubwa, ikiwa Moses Phil, John Bocco Adebayo pamoja na Habibu Kyombo ambaye tumeona leo Simba alicheza na CSKA Moscow ya kule Russia na kuweza kufunga magoli mawili ya kusawazisha, ambapo mpaka kipindi cha kwanza Simba walikuwa wamefungwa goli 2-0. Huu ni usajili mzuri sana kwa klabu ya Simba baada ya kumtangaza Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kama tunavyojua Kongo kazi yao ni kubwa sana wanapokuja katika swala la mpira. Mwekee mzigo mezani basi atakuonesha kile ambacho anacho, kama alichofanya wakina Yannick Bangala, Jesus Morocco, lakini pia mtu kama Fiston Kalala Mayele, bila kumsahau Shabani Juma wamefanya kitu hicho kwa muda mwingi sana, na Henock Inonga, kazi ambayo anaifanya Simba mpaka timu ya taifa anaitwa kwa ajili ya performance yake ikiwa nzuri. Na tunategemea kumuona Baleke kwenye mchezo ujao dhidi ya Mbeya City, kwa sababu mashine ambazo zimesajiliwa ni kwa sababu ya kuimarisha kikosi na kuweza kuweka mazingira mazuri ya kukaa katika nafasi ya kwanza au nafasi ya pili na kucheza michuano ya kimataifa, ikiwa sasa hivi kuna upinzani mkubwa sana kutoka nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Saa 6 kamili usiku usajili ndio unafungwa sasa hivi ni saa 5 na dakika 20, lakini kukumbushe kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans wamesema saa 6 na dakika 1 wataweza kuachia jiwe. Kwa hiyo hatujui nini au ni mchezaji gani au nini kitatokea, tutaweza kukujuza kupitia hapa Vimba Media. Cha muhimu ni usisahau kusubscribe YouTube yetu kupata info zote za michezo na info zote ambazo zinatokea za official, basi tutaweza kukujuza hapa kutokana na taarifa ambazo zimetoka katika vilabu vya Simba, Yanga, Azam, Singida na vingine ambavyo vimefanya usajili kuelekea dirisha hili dogo la kufungwa, ambapo leo ni imeingia saa 6 itafika tarehe 16. Kwa hiyo leo ni tarehe 15, kesho ni siku mpya, saa 6 kamili usajili unafungwa na wachezaji wote ambao wamesajiliwa basi wataweza kuingia kwenye system ya TFF na wataweza kutumika katika upande wa ligi, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Lakini Young Africans tumeona wao washatangaza wameachana na Heritier Makambo, lakini pia Yacouba Songne. Kwa upande wa Simba bado mpaka sasa hivi hawajaweka wazi nani wanachana naye, nani anaenda kwa mkopo. Asante.